Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuna furaha sana kwa hapa kwa sababu ni siku njema Mungu ambaye ameandaa tuweze kuwa hapa. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu ametulinda mwaka huu mzima, tumeona uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Tumesoma vizuri, tumeweza kulishwa vizuri, na tena tumeona mambo ambayo ni makubwa sana kwa sababu hii mimi huwa ninasemanga hii shule ni kama ilikuja kutuingiza kwa mito yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sio kwa nguvu zetu, bali ni kwa nguvu za Mungu wetu. Haleluya. Kwanza mimi kwa niaba yangu ningesema ya kwamba ni hii mwaka ndio ya mwisho nimekuwa huko Nyahururu Destiny Bible College. Nimesoma kwanza 2017. Tumejaribu kukumbatiana na baridi ya huko Nyahururu. Kwetu huwa ni mahali kuna kuanga na joto sana. Lakini tulikuja huku kama vile mwalimu alisema ati wiki ya kwanza ilikuwa nasema utarudi. Mimi sikuwa najua hata wiki itaisha. Lakini tuliweza kujaribu, tukavumilia, mwaka ikaisha hadi miaka 3. Kwa hivyo sio kwa nguvu zetu bali ni nguvu za Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe. Tena tunataka tutoe shukurani kwa niaba ya viongozi wa shule tena na walimu. Mmeweza kutupokea, mkaweza kumbatia ama mkatuleta karibu na mkatufunza. Bwana asifiwe. Tulitoka huko kwetu kama vile kiongozi amesema, tulikuwa na tamaduni fulani tofauti kulingana na mahali tulilelewa. Lakini kwa sababu tuliweza kukuja hapa kama Destiny Family, tuliweza kufunzwa na tukaweza kuonyesha njia ambayo istahilivyo na tukaweza kuifuata. Walimu wetu tumesema ya kwamba mmefanya mzuri na Mungu ambaye mnatumikia awazidishie. Na siwezi maliza kama sijamshukuru askofu wetu Bishop. Amefanya kazi mzuri ya kutukaribisha. Kama mimi kutoka Rwanda sikuwa ninajua Kenya na sijawahi sikuwa nimefika Kenya hata siku moja. Lakini kupitia kwa neema ya bishop wetu waliweza kuungana na viongozi wetu tukaweza kukuja hapa. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa sababu askofu Mungu alimtumia ili aweze kunifikisha kwa hatima yangu. Bwana asifiwe. Na mimi saa hii nikitoka hapa nje naweza simama mbele za watu nihubiri ama watu wanisikize, kwa sababu ya neema ya bishop wetu na walimu wetu mliweza kutufunza. Hiyo inashukuru sana. Ninasema ya kwamba kwa hayo na zaidi ya hayo Mungu aweze kuwabariki sana. Kitu kingine naweza sema, hebu nishukuru walimu wenye wako huku kwa sababu mmeweza kupatikana. Mwalimu Kangangi tuliweza kufunzwa mambo ya counseling. Mimi kweli sikuwa najua hii mambo ya control, kujaribu ku control hasira. Nikiwa nimekasirika ilikuwa vita na vita. Ilikuwa juu na juu, sio chini na juu. Lakini mwalimu uliweza kutufunza na tukaweza saa hizi tulijua kujicontrol. Hata tunaweza saidia wengine kuepuka na hiyo hasira na mambo mengine. Hiyo tunasema asante sana. Na kitu kingine hebu nishukuru mwalimu Elijah, tuliweza kusomeshwa mambo ya wanawake kwa huduma. Sana sana watu wa Rwanda hatukuwa tunajua mambo ya wanawake kwa huduma. Hata Rwanda kuna makanisa mingi haiwezi kubalia mwanamke aweze kuhubiri kanisani. Kwa sababu Rwanda tuna tamaduni zetu, tunasema ya kwamba mwanamke ni mtu wa nyumbani, ni mtu wa kazi za nyumbani. Lakini kwa sababu mlitufunza mambo ya wanawake kwa huduma, tuliweza kujua jinsi ambavyo wanawake wanaweza hubiri na wanaweza ongoza makanisa makubwa sana. Kwa hivyo mlituevusha sana na tulijua hiyo mambo yote. Mungu awabariki sana. Na nataka nimalizie kushukuru walimu kwa mwalimu Nelson. Nelson, Mungu akubariki sana. Uliweza kutufunza mzuri sana. Na kumbuka kosi ya kwanza ulitufunza inaitwa ni spiritual leadership. Hiyo kitu iliweza kufanya nielewe kuhusu mambo ya viongozi, jinsi ambavyo tunaweza kuheshimu. Hiyo ndio kosi ya kwanza ulitufunza wakati nilifika huko Kenya, na sijawahi sahau. Na ulitufunza nyingine ati new creation image. Hiyo ulitufunza na tukashukuru sana. Juu tunajua mambo ambayo tuliweza kuokoka na tukakuwa watu wapya. Kwa hiyo hiyo mambo yote uliyafanya ili sisi tuweze Tuweze kuelewa hiyo mambo yote. Kwa hivyo asanteni sana kwa sababu walimu wetu mlifanya kazi kubwa sana. Na nikimalizia nataka nimshukuru Teacher Esther kwa niaba ya wanafunzi wa third year ya kwamba Esther alijitoa sana. Alijitoa mchana, alijitoa usiku ili tuweze kuishi vizuri. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tumekuwa wagonjwa, Esther alikuwa anakuja kutushughulikia hata kama ni usiku. Anatuletea madawa, huwa wakati mwingine alikuwa anawekanga madawa kwa in case mtu agonjeke amsaidie nayo. Hiyo kitu iliweza kuniguza moyo, nikasema ya kwamba siku ambacho tutamalizia sitakosa kuwashukuru walimu wetu. Na tena wanafunzi, nikimalizia nataka niwashukuru ya kwamba mmekuwa pamoja na sisi. Wamekuwa wanafunzi wazuri, tumeishi na hao kila wakati na tumeona ya kwamba Mungu ametuunganisha kwa ukamba yake ambao ni ya upendo. Kwa hivyo walimu wetu pamoja na wanafunzi tumesema kwamba mmefanya kazi njema. Na sisi tukimalizia na tukisema ya kwamba tunasema kwa heri watu ambao ni wa mwaka wa tatu, huenda hatutapatana tena kwa masomo, lakini tutapatana nje kwa kazi zingine. Kwa hivyo tunasema kwa heri na tunasema kwamba mmefanya kazi nzuri na Mungu awabariki sana na awaendeleze. Asanteni sana. Amen.
Tumpigie makofi mazuri. Acha nikuwe na school prefect mzee naye